Anaeleza zaidi katika makala maalum ya Haki Yenye Gharama Wajir.
Mzee Abdullahi Ibrahim Ali amejikunyata nyumbani kwake na baadhi ya watoto wake 9.
Wako ni hii watoto wadogo yote ni yake. They are nine. The eldest ni Sasa sitaka muulize maswali, nafikiria wote ni.
Kando na uzee huu alionao, hana mke kwani aliaga mnamo mwaka 2017 kwa gonjwa la saratani. Japo anajaribu kuficha masikitiko alionayo, udadisi zaidi utabaini fundo la uchungu alionao moyoni. Mnamo mwezi Januari mwaka uliopita, bintiye watatu alinajisiwa na genge la watu wanne majuma mawili tu baada ya mamake kufariki.
Maalintaas waxaa jirta iskuulka ay ka imaatay.
Amesema mamake amefariki na alikuwa ametoka shule hiyo usiku na amekuja kusaidia watoto the next morning ndio wasaidie au pikie watoto and the following morning.
Ka soo baxday marka ilmaha habeenkii habarka u ahayd, hooyadeedna waa dhimatay.
Aliyopiga bintiye ilimuokoa tu labda kwa kifo, lakini madhara yalikuwa yashatimika. Ila habari ilimfikia chifu aliyeita polisi na wahusika kukamatwa.
Gabadha iskuulkii waa laga
Na kuendelea na masomo akiwa hapo na Habaswein.
cabsi baa lagu keenay, Wajeer ka akhrisataa.
Sasa ameamua aende Wajir, ni huko ndo anaendelea kusoma sasa.
There was a rape, a gang rape team, almost four guys who raped a lady. Hiyo kesi tulipeleka kwa polisi nini nini, ilipelekwa kwa kotini, it's in court still, bado it is pending.
Katika kisa kingine, msichana ambaye tutamuita Amina alikuwa na hadithi yake.
Bado sirudi shule.
Amina anadai kunajisiwa na watu wawili anaowafahamu. Alikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza, ila kwa sasa masomo yake yametamatika kutokana na aibu. Kwa mwaka mzima sasa hajaenda shuleni.
Ilimadhiri sana mama juu anasikia uchungu. Mama mtoto yake imeharibiwa hivyo, kwani ataona vipi? Na yeye hana uwezo yoyote nani kupeleka ripoti huko na pale. Amehangaika sana kila siku kuenda ripoti, hakuna kenye inamsaidia.
Kwa hivyo hiyo kesi tumepeleka nini polisi, na polisi pia bado tunahangaika tu, sababu miezi 11, mwezi wa Februari mpaka leo kila mwezi tunaenda mara moja ama mara mbili kwa kotini, na tunaenda Wajir, tunarudi lawyer nini, shida ndio iko.
Msichana mwingine tutakayembandika jina Mariamu amefanya mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka jana. Alifaulu kupata alama ya cha ondoa hata baada ya kunajisiwa siku mbili kabla ya mtihani huo kuanza. Anasema kuwa tendo hilo lilimwathiri pakubwa, kwani anadai kuwa aliyetekeleza anajulikana. Hata hivyo, ana imani kuwa haki itatendeka.
It is very painful to take a person who is taking his Kenya National Examination Council and then that is on this matter. It's very painful.
Chifu Khalif Farah anasema kuwa visa hivyo havikuwepo katika miaka ya awali, lakini kwa sasa vimekithiri. Uraibu wa dawa za kulevya na ujirani na nchi ya Somalia ni miongoni tu mwa sababu zinazonyoshewa kidole cha lawama. Lingine kuu ni kundi la wazee almaarufu Masla ambalo limekuwa likitatua kesi hizi visivyo.
Lakini wanavijiji hapa wanasema kwamba kesi hizi ni nyingi na watu wengi huwa hawaziripoti kwa sababu ya ile system ambao wako nayo ambayo inaitwa ni Maslah system. Maslah system ni ambayo wana resolve within the family na kuna some compensation wanapewa, alafu hizo kesi zinaachiliwa hivi hivi.
Kesi zamani ilikuwa kwa hakuna, iko kama iko at least moja kwa mwaka moja ama kitu kama hiyo, lakini at moment imezidi kuanzia last year. Now we have almost 5 pending cases of rape case.
Anaongeza kuwa vilevile kuna changamoto za kuripoti, ambapo wengi wanaripoti baada ya siku moja ushahidi ukiwa ushatoweka, na punde zinaporipotiwa zinachukuliwa siku nyingi hata zaidi ya mwaka. Kutoka Habaswein hadi mji wa Wajir kuliko na mahakama ni zaidi ya saa 3 na gharama ya nauli ya shilingi 1000 na bila kutaja pesa za malazi.
Leo hii wakazi na viongozi mbalimbali wamekusanyika katika mkutano huu ulioitwa na shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika. Waathiriwa wakiwa pia wamejumuika humu, cheche za maneno zinatanda.
Vile vile pia hakuna mawakili, inabidi wachukue mawakili kutoka Nairobi kwa kuwakodisha. Hizo ni baadhi ya changamoto. Vile vile pia katika changamoto zingine ambazo wameziongelea ni kwamba katika serikali maafisa wa kike ni kidogo sana. Kwa hivyo wanapata ugumu katika kuripoti kesi kama hizi kwa wanaume.
There's a lot of problem because kotini hajamaliza and those men are free, they are working. Na unajua wale wazazi ambayo wamezaa hao wasichana pia wanaona mbaya. Sasa hiyo ulikuwa unasikia vile walikuwa wanasema serikali ifanye mbili, wafunge hao vijana ama tuue. So that one also inaweza kuleta shida ya conflicts ya clan.
Lakini haki itakuwepo ikiwa mahakama hii itakuwa karibu.
That is a challenge that we are facing. We have the magistrate courts at Wajir, which is like around 3 hours away, 3 hours drive away from here. So we normally have a mobile court here, but the problem that we're having is the problem with witnesses and also reporting these cases on time, because what holds water the court is evidence.
Mapendekezo kadhaa yakakubaliwa, lakini ikiwa yatatekelezwa ni kitendawili kingine.
Haki Afrika imekubaliana na jamaa wa hapa kwamba tuandike barua kwa DPP, official complaint to him, na pia tuhakikishe kuwa kuna action imeweza kuchukuliwa, na ikiwa itakuwa basi kuna uzembeaji wowote tuangalie constitutional act nyingine ambayo tutakaofanya ili tuweze kuhakikisha mswada huu umesukumika. Vile vile pia tumekubaliana na wao kwamba tutaandika barua kwa EACC kwa sababu kuna issue za corruption nyingi, judiciary inapewa hongo na inapotilia ama zinafutilia mbali kesi ambazo zimeweza kusajilishwa na wanavijiji kwa mashtaka kama haya.
Visa hivi vinazidi kuendelea kila kukicha na kuna wasiwasi ya kwamba ikiwa hakutapatikana suluhu ya kudumu, basi waathiriwa watakuwa ni wengi. Tobias Chanji, KTN News, eneo la Bahaswein, kaunti ya Wajir.